Jina yangu naitwa Elena Mutai. Kitinye tabu tabu, kuna shida mingi. Ona maji, barabara ni hapa, tengenezea barabara, amemaliza watoto yetu. Sisi anatafuta watoto kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Woi! Woi! Woi, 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 woi! Watoto wawili na ni wamama wakubwa sana kama wewe, na ameishia maji. Woi! Woi, woi! Mama yake amesirai, hata sijui kama iko hai saa hii, anatafuta mwenye napeleka hospitali, watoto ameishia maji. Woi! Woi! Saidia, shule ni pande hii, watoto natokezea pande hii naishia maji kwenda shule. Sasa saa hii hata hospitali, hata mwenye iko na mimba nataka kuzaa anapitiza maji. Yeah! Ah! Iko mwenye naaga juzi napeleka maternity akakufa na pikipiki na mtu kubeba mwenye nataka kuzaa. Sisi iko na shida sana, waisaidia serikali. Sitinye shida neo, kuna mashida mingi. Saidia, saidia kabisa, hospitali ni mbali.
Kwa majina anaitwa Richard Mutai, kwa jina lingine Soweto. Mimi ni mkaaji wa area hii ya Sigotik. Leo majira ya asubuhi saa 12 tulisikia, saa 12 na nusu tukasikia nduru ambaye tuliweza kukimbia mpaka huko mahali nduru ilikuwa inapigwa, tukaambiwa watoto wawili wameingia kwa maji, na tukaendelea kutafuta hao watoto mpaka saa hii. Alikuwa mwendo wa saa 12 na nusu mpaka saa hii tunaelekea saa 8, bado hiyo watoto hajapatikana. Watoto hao wenyewe kwa majina wanaitwa Faith Chemweno na mwingine anaitwa Chemwetich na ni ya baba mmoja. Alafu hao watoto wanasoma shule ya Takitech Primary School, ambapo mwingine ako class 7 na mwingine ako class 6. Mpaka saa hii tunaomba serikali akuje atusaidie tutafuta pamoja, kwa sababu saa hii hatujui watoto hao wamefika wapi. Hii mtoni yenyewe inajulikana kama Ndarugu, na tuko na shida ya daraja. Viongozi wetu wanakuja wakati ya siasa, wanatuambia wanatujengea daraja. Mpaka wa leo tunaona shida hiyo ni shida inaletwa sababu ya daraja. Watoto wanaruka kwa mawe, kila mtu anaruka kwa mawe. Hii mtoni watu wengi wameweza kuruka kwa hii mtoni, ambapo wengi wameweza kusaidiwa, lakini leo ndio tumepoteza hao watoto, na tunaomba serikali atusaidie. Huyo watoto ni ya nyumba moja ambaye ni mandugu, mwingine ni mkubwa na mwingine ni ya kufuata yeye, ni ya nyumba moja. Watoto hao watu saa hii hawezi pata, sababu penye tunatafuta area hii tunaambiwa hiyo watoto walikuwa wamepita hapa, japokuwa ni mmoja alionekana amepita. Sasa hatujui huyu mwingine kama bado ako hapa ama hata yeye alikuwa ameenda. Na hao watu huwa wamesaidia pakubwa, kwa sababu wakati mwingine alikuwa ameweza kuokoa wengine. Hawa tunaombea hata hawa Mungu aweze kusaidia tupate hiyo watoto. Saa hii bado nafikiri tulikuwa asubuhi na chief na ambaye saa hii bado ako upande ingine kwa mtoni hapa. Tulikuwa tumeomba usaidizi kutoka wale wa kutoka Bomet wenye wanasaidianga watu wakati ya mkasa kama hii, na hatujui saa hii kama wako wamefika ama bado, ndio tunaongojea mpaka saa hii. Msaada yenye tunaisita kwa serikali wakuje tusaidie kupata hii watoto na tujengee daraja. Si hii shida tukijengewa daraja tutapunguza mambo kama hii, sababu hii mtoni ni kubwa. Kama hakuna daraja tutaendelea kupoteza watu wengi sana. Ndio ombi letu kwa serikali.
Mzee tuongee. Huyo mzee.